Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, uhali gani ndugu mwanamichezo na haujambo, karibu tuweze kukujuza habari mbalimbali za kimichezo zilizoweza kugonga vichwa vya habari kutoka hapa nchini Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na habari iliyoko hivi sasa ni kuihusu klabu ya Young Africans baada ya kuweza kumaliza mchezo wake na klabu ya Coastal Union ya kule mjini Tanga. Hatima yake ya shirika kubwa la habari nchini England limeweza kuichambua klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia limeweza kuchambua mchezo huo ambapo wamecheza Young Africans na Coastal Union. Na hii imetokana na klabu hiyo ya Young Africans kuendelea kufuatiliwa na mashirika tofauti tofauti Afrika, lakini pia duniani kote kiujumla. Na hii ilitokana baada tu ya klabu hiyo ya Young Africans kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans alicheza na klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns iliweza kumfunga Young Africans kwa mikwaju ya penalty, lakini katika mchezo huo Young Africans aliweza kujipatia goli na goli hilo likaweza kukataliwa. Toka hapo klabu hiyo Young Africans iliweza kufuatiliwa na mashirika tofauti tofauti, lakini pia iliweza kuchambuliwa na mashirika tofauti tofauti, na mpaka sasa klabu hiyo Young Africans inaendelea kufuatiliwa na mashirika tofauti tofauti. Katika kila mchezo wake klabu ya Young Africans inayocheza, basi lazima lipatikane shirika mojawapo ambalo litaweza kuchambua klabu hiyo ya Young Africans, ambapo litaweza kuchambua mchezo huo ambao amecheza klabu hiyo ya Young Africans. Na hii ni hatua nzuri ambayo Young Africans wameweza kuipiga na hatima yake kuendelea kufuatiliwa duniani kote kiujumla. Kila utakapocheza mchezo wa aina yoyote, kombe la aina yoyote, basi Young Africans kuanzia sasa hivi wanaweza kufuatiliwa na kuweza kuchambuliwa kutokana na mchezo wao waliweza kucheza. Na hii yote imetokana kutokana tu na performance ambayo iliweza kuionyesha katika mchezo wa kombe la mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo finali, lakini pia kuweza kutambulika zaidi Afrika na duniani kote kiujumla baada tu ya kumaliza mchezo ule na Mamelodi Sundowns, na kufanya kwamba kuanzia sasa hivi kile itakapocheza tu basi mashirika tofauti tofauti Afrika lakini pia duniani kuweza kuchambua mchezo huo ambao umecheza Young Africans. Na hii inaonyesha jinsi gani kwamba klabu hiyo Young Africans sasa hivi imeweza kukua na hatima yake kuendelea kupata umaarufu na hatima yake kuendelea kukuza jina lake na kuendelea kutambulika duniani kote kiujumla. Na hii imewafanya klabu hiyo Young Africans au inawafanya klabu hiyo Young Africans waendelee kujitahidi kufanya vizuri katika baadhi ya michezo yao kila wanayocheza, ili mashirika tofauti tofauti ambayo yanachukua habari na kuweza kuichambua klabu hiyo Young Africans iweze kuichambua vizuri, lakini pia waweze kutoa taarifa nzuri, lakini pia klabu hiyo Young Africans iweze kuonekana kuwa ni klabu ambayo inafanya vizuri katika michezo yake mbalimbali, sio michezo tu ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini hata michezo mingine ambayo inayoendelea kucheza klabu hiyo ya Young Africans. Ndugu wa michezo, na sisi hatuna la ziada. Hiyo ni taarifa fupi ambayo tumekufikishia siku hii ya leo kuhusiana na klabu hiyo Young Africans kuendelea kutia gumzo katika sehemu mbalimbali na kuendelea kushambuliwa katika sehemu mbalimbali katika kila baadhi ya michezo yake ambayo klabu hiyo Young Africans inacheza inaweza kuchambuliwa na mashirika tofauti tofauti, na hii ni baada tu ya Young Africans kuweza kuonyesha ubora sana katika mchezo wao wa mwisho wa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans alishiriki hatua ya robo finali na kutolewa na Mamelodi Sundowns. Katika mchezo huo aliweza kuonyesha ubora mkubwa sana na kufanya mpaka sasa hivi klabu hiyo ya Young Africans kuendelea kufuatiliwa na mashirika makubwa makubwa Afrika, lakini pia duniani kote kiujumla. Ndugu wana michezo, na sisi hatuna la ziada. Tafadhali tu usisite kudondosha komenti yako kuhusiana na taarifa hii, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Asante sana, lakini pia kama bado huja subscribe, basi tukuombe kuchukua muda wako na kubonyeza maneno hayo yaliyoandikwa subscribe. Asante sana, sisi hatuna la ziada, tukutakie siku njema.